Eti ghafla bin vu Samiri anachukua Hanna Benta anamduplicate. Hanna Benta analetwa kwa screen akiwa sawasawa na kiazi waru, akimwita Merimela, si Marimela, si Marimaele, mtajua mbele kwa mbele huku. Kwani tunajiuliza Samiri mpaka anamleta Hanna Benta akiwa mfupi kama vya mwizi, ni kitu gani kinaendelea? Ni vita gani inakaribia kuwaka? Msijifanya mjaona, mimi mwenyewe nimeshtuka guys. Mimi nafika kwa peji ya Samiri namwona Hanna Benta analingana glasi ya maji ya kunywa. Najiuliza huyu ni yeye au si yeye? Inabidi nitoke kwa hiyo peji ya Samiri niende kwa Hanna Benta nimchunguze mara mbili mbili, labda amezeeka ghafla. Pati nikakuta ni yeye. Ni kitu gani kinaendelea hapa? Sijachelewa ghafla binvu. Nikasema haiwezekani, lazima nimtafute Hanna Benta pia nieleze, nimuulize ni kitu gani kinaendelea. Nilivyomwambia Hana, umeona Samiri alivyofanya? Eti kitu gani? Nikaambiwa unaitwa Marimela, si Merimela. Hanna Benta pia alimjibu majibu ya ajabu. Ni kama Hanna Benta pia amechoka navyoona. Hao wawili wanapendana. Unajua kuna kitu nyinyi hamuelewi hapa. Yawezekana hapa tunamtabiria Hanna Benta na Steve Nice, lakini kumbe hao wawili ni kama bado wanapendana kwa umbali. Sikia Hanna Benta alivyojibizana huko.
Mtu mwingine anataka kuaddress huyu Mkisii, huyu Mkisii anataka kulitaja, anataka kulita Merimela. Tuheshimiane na wewe leo nasikia nataka violence. Mtu akigeuka Hanna Benta. Akisikia matako mafi imekoma kwa matako Hanna Benta. Ukiinama Hanna Benta, nikome move on. Stupid. Leo nasikia niko nimejam sana. Mundu agarũrũka o Hanna Benta, wamĩa Hanna Benta, wathuguma Hanna Benta. Nimesema muambia nikome. Umbwa yeye. Nani mwingine amenichamba hii wiki?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Vizuri. Before ilikuwa too much information. Nashukuru Mungu kwa wale ambao wote ambao mmeniombea, was amazing. Asanteni sana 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 sana. Anyway, this one. Wait, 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 what is this? Okay. Nianzie wapi? Mbona nina udaku nyingi? Naanzia wapi? Guys, tunaanzia wapi? Mbona udanye ni nyingi sana? Aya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 y. Anyway. We, naitwa Bosskhan, siitwi askofu tafadhali. Eti ni aje askofu? Kwa umetoka Facebook au Instagram, umekuja hapa unanitamia askofu. Naitwa Dr. Khan. Anyway, habari zenu, habari za kushinda. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Ukipenda zaidi nite grandfather au nite English teacher au zaidi na zaidi nite Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Onsare, Mr. Kipruto Ruto. Yote hayo ni ya kwangu, bila kusahau Onsare ndani mwake. Kwa wote mlofika hapa, karibuni sana na nawapenda sana sana sana. Mambo mengi yametokea. Mood yangu iko chini, but mtanivumilia hivyo hivyo mpaka nishuke huko chini, na siwezi kwa sababu najaribu kuponapona kidogo, so mtaelewa, yana mtanielewa tu. Maye. Mi nimeshtuka. Kwani kitu gani kinaendelea? Ni kitu gani kinaendelea? Mjaona? Haya mambo ni mazito.
Eti ghafla bin vu Samiri anachukua Hanna Benta anamduplicate. Hanna Benta analetwa kwa screen akiwa sawasawa na kiazi waru, akimwita Merimela, si Merimela, si Marimaele, mtajua mbele kwa mbele huku. Kwani tunajiuliza Samiri mpaka anamleta Hanna Benta akiwa mfupi kama via mwizi, ni kitu gani kinaendelea? Ni vita gani inakaribia kuwaka? Msijifanye mjaona, mimi mwenyewe nimeshtuka guys. Mimi nafika kwa peji ya Samiri namwona Hanna Benta analingana glasi ya maji ya kunywa. Najiuliza au ni yeye au si yeye. Inabidi nitoke kwa hiyo page ya Samiri niende kwa Hanna Benta nimchunguze mara mbili mbili, labda amezeeka ghafla. Pati nikakuta ni yeye. Ni kitu gani kinaendelea hapa? Sijachelewa ghafla binvu. Nikasema haiwezekani, lazima nimtafute Hanna Benta pia nieleze, nimuulize ni kitu gani kinaendelea. Nilivyomwambia Hana, umeona Samiri alivyofanya? Eti kitu gani? Nikaambia unaitwa Marimela si Merimela. Hanna Benta pia alimjibu majibu ya ajabu. Ni kama Hanna Benta pia amechoka navoona. Hao wawili wanapendana. Unajua kuna kitu nyinyi hamuelewi hapa. Yawezekana hapa tunamtabiria Hanna Benta na Steve Nice, lakini kumbe hao wawili ni kama bado wanapendana kwa umbali. Sikia Hanna Benta alivyojibizana huko.
Mtu mwingine anataka kuaddress huyu Mkisii, huyu Mkisii anataka kulitaja, anataka kulita Merimela. Tuheshimiane na wewe leo nasikia nataka violence. Mtu akigeuka Hanna Benta. Akisikia matako mafi imekoma kwa matako Hanna Benta. Ukiinama Hanna Benta, nikome, move on. Stupid. Leo nasikia niko nimejam sana. Mundu agarũrũka Hanna Benta, wamia Hanna Benta, wathuguma Hanna Benta. Nimesema muambia nikome. Umbwa yeye. Nani mwingine amenichamba hii wiki? Dini na yote sababu ya kupenda na kuna walokimbio ili
Sio clout. Ingekuwa clout ningekuambia jirani, wala nisingekuja nayo hapa. Kuna kitu hakiko sawa. Sijui niongee? Sijui nikiongea hichi kitu kinitoke jirani au nitarogwa. Unajua bado niko mgonjwa. Anyway, ni kwamba sikiliza, nikwambie jirani, nikwambie ukweli bila kukudanganya kabisa. I swear in the name of God, tuko hapa. Ipo siku Hanna Benta atarudiana na Samiri, wallahi nakuapia. Watarudiana hawa, watakuja kurudiana. Niamini nachokuambia, nitakwambia why. Hebu niulize why, nikwambie why. Niulize why, nikupe majibu. Andika why. Haya, nakupa majibu sasa. Mtume kidogo simu yanguke. The reason nakwambia watakuja kurudiana. Unaona, ingelikuwa labda Samir anavyomchokoza Hanna Benta, na Hanna Benta ndio huyo hapa, trust me, Hanna Benta hakukuwa na haja kumjibu Samiri hivi. Ndio utajua kama mtu ame move on. But kwa kuwa bado wanavurutana, huyu anavuruta huku, mwingine anavuruta huku. Hawa wawili bado kuna mapenzi kwa umbali. Bado kuna kitu, kuna hiyo energy ambayo inawavuruta kwa pamoja. Ndio maana utanitukana mimi nikutukane, lakini tuko pamoja. Kuna kitu, amini usiniamini, ndio nachokuambia. Watakuja kurudiana in the future. Ni nani alikuwa alijua kwamba watakuja kufikia sehemu ya kukopare nini co-parenting hiyo? Watakuja kurudiana jirani na kuapia. Yes. Ipo siku Samiri atakaa chini aongeleshe mke wake ambao ni Gilogilondo, amwambie sasa it's high time. Unajua Samiri hawezi kumpenda mtu mmoja, hiyo nao mnajua anapendaga watu wengi wengi. So kuliko aende kwa watu wengine, atakuja kuchukua baby mama wake na watarudiana. Niko hapa na jicho langu la kuona mbali kwa kile ambacho nakiona between Steve na Hanna Benta, kuna tatizo fulani. Sijui kama nyinyi ndio mnaona au mimi sioni. Mimi nakupa opinion yangu, sina ubana mtu. Mapenzi yalivyoanza wawili, natumia jicho la kumanina kuangalia, yalianza akiwa motomoto, yameanza akiwa pasi na choma, ni mapenzi ya asali na nyuki. But kadri siku zinavyozidi kwenda, mwanaume anapoteza mwelekeo.
Mwanamke ndo anapenda zaidi kuliko mwanaume anavyopenda. Sijui kama mnaona nachokiona. Utambulisho wa mwanamke kwa babe ni mwingi sana kuliko utambulisho wa mwanaume kwa babe wa kike. Sijui hamuoni, mi sielewi, I don't know. Na ile issue niliwaambiaga, I swear kama naongopa niko hapa, Mungu ananiangalia. Ule niliwahi kuambia anaitwa Susan. Susan yuko ni vile hataki drama. Aliniambia hataki drama, but yeye ndio yuko kwa ground. Anakuambia anakula nyama choma. Nikisema nyama choma manake nyama kwa nyama, sio vitu vya mbali kwa mbali. But ndio maana nakwambia jirani, hawa wawili watakuja kurudiana hawa. So kitakuja kuumana. Steve Nice atakuja kuachana na Hannah Benta, na Hannah Benta mpenzi wake wa kweli atakuwa mume wake ambaye ni Samiri. Huyu huyu mmoja huyu. Andikeni chini, ipo siku mtakuja kunijibu wadanye. Ipo siku mtakuja kuniambia. But ukiangalia sasa hivi mapenzi yao, Hannah Benta ndo ana nguvu sana kwa sasa. Yeye ndo anajaribu kutupruvia mapenzi. Jamaa amerudi nyuma kidogo, si tofauti na mwanzo. Jamaa mwanzoni alikuwa anaingiza chumvi, biskuti, nyege na kila kitu. Tunaona kama energy zinaendana. But sasa hivi energy imepungua kwa mwanaume, mwanamke ndo anaforce sana. So Hannah Benta, kama uko hapa, ongeza chumvi na sukari, changanya tende na maziwa, kwa sababu mengi yanakuja. Sisi kazi yetu ni kuongea kile ambacho tunachokiona, bila matusi, bila nini, ndicho tunachokiona. So ongeza nguvu zaidi. Naona kwamba energy ya upande wa huku inapungua zaidi. Tukasonga songa mbele kidogo kidogo, baada ya Hannah Benta kukanyaga Samir na Samir kwa kutupostia Merimela, nikajiuliza sasa itakuwaje hawa wanavurutana. Nikaja nikakutana na Kawira. Kawira huyu mmoja huyu. Guys, hii biashara ambayo nimesikia ni ukweli. Nimeletewa mambo kwa DM. Mimi nyumba Kawira naishi, nimeletewa mpaka chini ya kitanda. Ila kweli mimi nahisi ni marafiki zake wanamsaliti, wanamzunguka. Wameniletea vitu too much information. Eti anafanya kazi ya laptop. Nikajiuliza laptop ni kazi gani? Nikajaribu kutafakari kwa kina, huku nikitoa macho kama ndugu wa marehemu, nikisema lazima nijue hii kazi ya laptop ni gani, kazi gani? Guess what? Wadanye, nimeshtuka. Nimeshtuka sana. Kumbe inasemekana kwamba Mtume Muhammad, Mungu nisamehe, lakini ndio ukweli, sasa tutafanyaje? Inasemekana kwamba we, but as long as inamuingizia pesa, sisi ni nani tupinge? Naambia eti siri, mimi nilikuwa najua siri ni ring light na simu. Kumbe siri ni ring light na laptop. Mbona mkwe kuniambia? Mbona mkwe kuniambia? Eh? Kumbe na mimi nichukue nitafute laptop. Na mimi nitafute laptop nijiongeze bwana. Kumbe biashara inalipa. Inasemekana chini ya maji kwamba eti Kanyari hataki mambo yake na Kawira yaende hadharani. Anataka mambo yao yao chini ya maji kwa sababu yuko kwenye siasa na kuna mwanamke ambaye anampush Kanyari kumuingiza sana kwenye siasa na anamsimamia. So hataki huyo mwanamke, sitaki kumtaja jina, wengi mnamjua. Eti inasemekana huyo mwanamke hampendi Kawira. Hapendi mazoea ya Kanyari na Kawira. Tunaelewana? Sasa basi anataka mahusiano yao yawe chini ya maji. So hata matumizi ambayo Kanyari alikuwa akimsaidia, wacha kuandika jina jirani, nimekuona, usiandike majina tafadhali. Nitakublock sasa hivi. Mimi sijataja jina, wewe ni nani unataja? Unanitafutia maneno. Tena ukumbuke mimi ni mgonjwa. Usiniongeleshe sana, sukari inaniisha mwilini. Umesikia bwana? So Kanyari na mambo yake na huyo aitwaye Kawira ni chini ya maji, wameshaamua, which is ni poa. Na amesema kwamba atamsupport kwenye mambo haya ya uhonorable, si namna gani Kanyera amesema. Sasa mimi naletewa DM yangu eti Kawira anafanya kazi ya laptop. Ndo nikakumbuka last time basi alijitokeza kwa hii internet. Which is ni poa, sijasema ni mbaya. Maisha ni kupambana bwana. Maisha ni magumu. Mimi kwanza tunimpige makofi bwana. Sasa huyu ananipigia kwa kuwa niko live. Ngoje ni ngoje. Wewe niko live, niko live, niko live, niko live, niko live TikTok.
Nakuja, nakuja.
Umesikia jirani? Sasa ghafla bin vu naletewa mambo. Nikakumbuka kwamba riziki ni riziki, pesa ni pesa, iwe halali, iwe haramu, as long as pesa iwe halali au ya haramu, ina uwezo wa kununua gari, ikajenga nyumba na maisha mengine yakaenda. Sasa ghafla bin vu nimekaa zangu hapa jirani, nimetulia, naletewa story ya laptop. Huyo aliletea hiyo story akanipatia na ma evidence by the way mbalimbali. Nikamwambia lakini si ni maisha yake, ni maisha ambayo ameyachagua. Sasa nimekuja kushikanisha vipi kama ni ukweli? Last week kama mnakumbuka, Bansi alikuja na story ya kumblackmail Kawira na kumwambia kwamba Kawira, kuna uchi wako uko wazi, kipochi manyoya chako kiko wazi, ukinyonga na mzungu. Hey! Alistuka, akashtuka, utafikia amepigwa kisu cha moyo. Kawira ghafla bin vu, nikaona wigi ilikuwa mbele inasogea nyuma, nikasema hapa mambo ni too much information. Nikaambia tulie, twende na mtaratara, nyamaza mamu, nyamaza uone namna mambo yanavyoenda. Guys, muliona alivyostuka? Alishtuka akasema, Mungu wangu, kwani amenianika? Nani amekuanika? Hey, si unasikia BK, si namna gani? Oh, Mungu, Mungu. Nikasema ah, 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 ah. Nikapiga tiki nikasema la, kuna maneno hapa Lorenzo, kuna maneno hapa. Kwa nini anashtuka kwamba ambao anafanya nao vitendo amemrekodi, ameamua kuanikwa. Tulishtuka sasa, lakini pombe nayo ni mwanaharamu jirani, pombe ni shetani. Jana Kawira alikunywa pombe inaitwa Lady Jacqueline. Eh? Hiyo pombe inaitwa Lady Jack, no. Lady nini? Hiyo pombe inaitwaje? Taja hiyo pombe. El nini? Ah ah. Hiyo pombe inaitwaje? JD. JD ndo naitaga Lady Jacqueline. Mtajua mbele kwa mbele huko. Who cares? JD hiyo Jack Daniel ndo Lady Jacqueline. Sasa baada ya kunywa pombe yake nzuri tu akakuta anayeitwa Hanna Benta na huyo anayeitwa Bahati Bukuku, ukipenda zaidi mwite Jennifer, wakipiga story. Guess what happened? Kawira alikaa pale kidogo kidogo, anapigiwa simu mbalimbali, simu za kutoka mahali tofauti tofauti, kila mtu anamuita baby baby baby. Nikasema huyu ni mfanyabiashara maarufu bwana huyu kweli. Haya mambo ya laptop hapo, nikifanya uchunguzi wa laptop nikitaka kujua kunaendaje, mambo yalikuwa ni mazito guys. Kawira alisema hivi, watu wake ambao anawanyongesha hawezi kumwanika kwa mdomo wake. Alirudia mara tatu kana kwamba jogoo alivyowika Yesu anaenda kupigwa kwa msalaba. Kawira alisema hivi, ana watu wake ambao huwanyongesha, lakini ana imani hakuna siku watakuja kumwanika. Kama si biashara ya laptop, ni kitu gani kinaendelea hapo? Sio maneno yangu, mlikuwa hapo mkijisikilizia na macho yenu. Mpaka Hanna Benta mwenyewe alishtuka, matiti akajichomoza kwa sidiria, akataka kuanguka akafendi. Nikamwambia na unashtuka kitu gani wakati wewe mwenyewe uliwahi kunyongesha? So usistuke. Just cool down. Niliongea kizungu hapo. Nilimwambia cool down. Nikashika hali ya. Kumbe Kawira ndo biashara. Kwa ina maana ile biashara ya laptop tupige tiki, yes. Tumpigie makofi, alijiongeza.
Hajaishia hapo. Eti ananyongesha mpaka wanawake pia at the same time jirani. Mimi nimeshangaa. Eti ananyongesha wanawake. Imepunguza sauti kidogo. Too much poverty is enemy. Kidogo kidogo kapiga mwanamke simu kutoka Amerika. Alivyopiga simu, Kawira kamwita babe, naomba unifanyie shopping. Ile shopping nyingine imeisha. So Kawira akasahau kwamba kuna kumute, alisahau kumute. Guess what? Yule mwanamke alimwambia nitumie matanye. Nitumie matanye nikutumie muda si mrefu. Kawira akamwambia subiri tukutane bathroom huko tukafanya mambo yetu. Ndio nikagundua ala, hii biashara inalipa bwana. Matanye aliitishwa. Na unaambiwa hakuna mtu anajua kunyongesha kisawasawa kama Kawira. Akinyongesha anaongea Kimeru na kuchanganya na lugha ya Kiingereza kidogo. Umburukutu kuku, umburukutu tu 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 tu. Hey, daddy, daddy burukutu tu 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 tu. Daddy, daddy, daddy. Tushangae kwa nini anamwitega Kanyari daddy, tunajiuliza inatoka wapi? Kumbe daddy ilitokana na mautamu ambayo anayafanya. Unaambiwa hakuna mtu ambaye anajua kupeana mautamu kwa njia ya kunyongeshana kama Kawira. Tumpigie makofi bwana, ni very professional, anajua kazi yake. Lakini kilichoniumiza katika hii story, Kawira ameenda kuoa. Kawira ameoa mwanaume mmoja, Max aka ni daktari sio wa mifugo yule. Hata jana walikuwa wote hapo. Alivyotajwa tu jamaa alikimbia chini ya kitanda akijua labda ameonyeshwana kwa kamera. Sijui mlimuona? Nasikia ni daktari wa mifugo, wa kuku, wa mbuzi, wa paka, nilisikia. Sina uhakika. But nilivyosikia. Eti Kawira eti anachukua pesa kwa Kanyari, kwa Jason, Papi Dev, anakusanya, anampatia nani? Anampatia huyu jamaa. Na leo si nilimwambia, mmesikia? Walipigana juzi Al Capone, ngumi ngumi, ngumi ngumi jirani, ngumi pa, ngumi po, ngumi pa. Yani it was too much information. Kuliwaka moto Al Capone. Kawira amekunywa pombe, amelewa. At the same time huyo jamaa yake pia amelewa, na kuna jamaa mwingine anaitwa nani? Cartoon 47 pia alikuwepo hapo. So wote kumbe ni watu ambao wamechangia. Ooh, thank you my brother. Thank you. Unaambia vurugu litokea. Thank you. Thank you so much. Oh my God. Thank you so, so much. Wow. Let me follow you back on this account. Thank you, thank you, thank you so much. Umesikia jirani? Unaambia ngumi zilikuja, ngumi zikaja, ngumi zikaja, ngumi zikaja. Was too much information. Kawira wanachopigana ni kitu gani jirani? Eti Kawira achague mmoja katika hao wanaume wote ambao alikuwa nao. Ngoja nisubiri gift zije bwana. Thank you. Asione nimemdharau. Thank you. Thank you so much. Oh my goodness. Ngoja guys, tulia kidogo. Kwani haziishi? Oh my God. Nafikiri ni gallery ya? Oh, thank you. Thank you so, so much. Wow. Come on. Thank you. God bless you. Asante sana. Bruno K. Thank you my brother. Thank you so much. Barikieni sana. Shukran. Haya. Mnasikia bwana? Mambo yalikuwa ni mengi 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 sana sana. Ghafla bin vu, guess what? Kawira anavurutwa wigi huku, anavurutwa huku, anavurutwa huku, anavurutwa huku, anavurutwa huku na huku. Wote wanataka kwenda kufanya nani? Kufanya threesome at the same time. Ooh, my brother. By the way, na mumfollow huyo Bruno K ni msanii mkubwa kutoka Uganda. He was good person, ni mtu ambaye yako very supportive kwa watu ambao mnamjua na mumfollow hapo juu. Yeah, you can follow from all my people there from number 1 to number 10. Yeah, thank you so much. Arsenali, shukran, shukran sana. Umesikia bwana, mambo yalikuwa ni mengi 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 sana, vurugu ilitokea sana sana, nikasema hakuna cha kumtetea sasa, ujirani amezidi zaidi. Ishu nyingine ambayo imeniumiza zaidi au kunishtua, ati Bruno K watu seda kwali wano taina mitawana. Anaitwa nani huwa Seattle? Pesh. Pesh Musau. Thank you so much. See you later. Yeah, thank you. Yeah. Appreciate you. Appreciate you. Thank you so much. Peshi Musau, shida yako ni nani? Una shida gani Peshi? Peshi, una shida gani? Kwenda kumuuliza maneno mazito Nyakwar Janeko na ya kwako mwenyewe huyu hajaisha. Ili jina sasa. Thank you, fuck you. Sasa mtu anaitwa fuck you. Sasa nitaitikiaje jirani? Haya mambo ni mazito. Fuck you, thank you. Tuchague jina nyingine. We internet na maneno. Sasa hapa tutakushukuru vipi? Akifa eti fuck you. Mko na majina sana. Mungu akubariki lakini shukran. Umeelewa bwana? Nashangaa Pesh, badala ufocus na issue yako ambayo inakusumbua, unakuja pia kumletea Nyakwar Janeko eti mambo ya recording. Hebu ngoja nikusikize vizuri then nimsaidie kumjibu.
Nimeona mahali kama unaweza kubali nicheze.
Wacha nikunywe maji kwanza. Ngoja.
Haya.
Unataka kucheza wimbo?
Ah, si wimbo. Nimeona clip mahali na if you don't mind,
Ngoja nikunywe maji alafu niambie. Ngoja.
Nataka kucheza hii clip uniambie huyo ni nani na ni conditions gani. Like mimi sina shida. Nimekutana nayo tu hapa saizi saizi tu hapa kwa TikTok.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Peshi na wewe sio mtu mzuri. Clip ni ya zamani sana. Na hiyo clip inasema kwamba, na si kwamba ni private, ni clip ambayo marehemu Zaka Kapela, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, alimwambia, aliongea akiongea na kina Evans kuambia kwamba hakuna mtu ambaye ananichosha ananipeleka kimbikimbi na hataki ni gift mtu mwingine kama Cindy na Nyakwar Janeko. Wamenikimbiza hii TikTok mbaya mbaya mbovu. Hayo si mambo ambayo yaliongeleka eti ni chini ya maji. Marehemu Zack aliongea 2023, ilikuwa saa 2 usiku na dakika 3. Saa 2 usiku na dakika 3 aliongea maneno tukiwa kwa live fulani huko. Sasa unataka kuyaleta leo kwa njia ya kuchukua kumpiga nani Nyakwar Janeko. Sasa sikia kulivyoenda.
Ni nani huyo? But kama utaniallow, let me just play that clip. Uniambie huyo ni nani anaongea na if it's true.
Nyakwar alicheza kama wewe.
Nyamaza, nyamaza. Before you play your recording, ngoja kwanza nikupigie tot. Nikwambie kitu.
Hakuna shida, hata utaka kunitukana, it's just a nini, I just want to know if it's kama ni yeah.
Mimi sitaki kukutukana pesa, nataka kuplay.
Usikachi hizi vitu, hata si vitu za kupressure, you just have to handle them in a way.
Haya. Pesh Musau, enda upatie Big Daddy mkundu wa Tom.
Ebu eh?
It's not the right time to play for me vitu za 3 good years. Mwanamke useless umetombwa, peleka ukimwi zako Amerika. Useless, you are not coming to my platform to play with Nyakwar. I'm Nyakwar Kayole, nimevuta bangi. Go and udinya mkundu wa America, useless woman in my platform. Want to play the things 3 years ago. Mbona si play the lion and nilipewa jana? Useless. Wewe pia ni mtu wa kupanda gesi yangu motherfucker, mwanamke umeruka kichwa umetombwa nyuma. Mimi ni Nyakwar wa sahi. Si Nyakwar wa kitambo mbuli mi. Enda ukapewa ukimwi na Amerika huko umbwa. Ati I want to play with the platform for who? Platform ya timu Nyakwar.
Kwa na mkundu.
Mtajua timu Nyakwar sisi tumelewa.
Eh?
Ajaribu kupanda hapa na video za 3 years ago. Mbona video za jana nikipewa Lion akismile na mimi? Mwiti, may God bless you, my brother. May you never lack and thank you for supporting me. No matter mimi na wewe tunakuanga na shida mingi, but Mwiti, may God bless you all the time, my brother. Upande kwa timu Nyakwar, timu Wenda Wasimu, timu Dandora, timu Kayole. Unajua venye tuko na Wenda Wazimu?
Eh.
Can I play for you the video? Malaya kwanza unaletea swara. Enda kauze kuma Amerika. Wacha mtu wa maana pande hapa. Si mtu anadinywa nyuma na ni mwanamke. Panda uone tena, cheers.
Eh.
Unazoea kubully watu, unadhani mimi unaweza ni bully kwa platform yangu. Ati can I play? You don't have your platform to give you views. You play that recording of 3 years ago, you get the views. Unaleta ujinga hapa malaya hii. Na macho chongo ni kama umebleach. Ndio kwa maana macho ni kama ya Goliath. Don't.
Eh?
Don't. You don't know who are you dealing with. Ati let me play the recordings. When I that giving me the last minute mapenzi ya mwisho. Ulikuwepo? Takataka ya social media mwenye anadinywa na kila mtu.
Eh?
You want to give me the advice, takataka hii. Instead of changing your character with your family.
Nashangaa.
Ati anapanda hapa eti nimpa. Comment section huyo anatujua kweli. Nembe kwa kila mwanaume, motherfucker.
Ah?
You cannot even respect yourself.
Ah, Nyakwar Kanyaga.
Hiyo dasi timila Nyakwar wa kitambo. Tumepanda hapa, unapata mtu amepanda. Nyamaza.
Mimi naye ni nani? Si unajua Nyakwar alikuwa ameambia asifungue live. Akifungua live kitaumana. Sasa nikasema mimi ndo kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Upende usipende utajua mwenyewe uko ndani. Uwe adui uwe rafiki uko ndani. Sasa hapa siwezi kuona. Kama kweli mtetezi wa wanyonge, nione mnyonge ananyongwa nikiangalia. Nikamtafuta Nyakwar nikamwambia naomba ufungue live haraka sana. Fungua live, yani kuja kama moto, kama pasi. Hakuna kutoroka hapa. Hakuna kutishiwa maisha. Kuja kama malaya ambaye amekosa condom. Kiujumla ni nyege kwa kwenda mbele. Nilimwambia tenda tenda, yani twende nalo. Nilimwambia kuna kutoroka. Usikubali mtu anakutishaje maisha. Live ni ya kwako, bando ni ya kwako, nyumba ni ya kwako. Who are you? Eh? Wewe ni nani ambaye unakubali tu matokeo ya watu kwamba utafungua live? Guys, Nyakwar alikuwa asifungue live. Alikuwa asifungue live kabisa. Nilimwambia mimi ndo nimekuambia fungua. Fungua jirani, twende nalo. Ndo hizo nguvu alizozipata na hakuna mtu akumbuli Nyakwar huyu. Huyu. Wakumbuli Nyakwar sijamuona. Sasa nawe Pesh, before ujitokeze uanze kuja kuchezesha video za Nyakwar Janeko, marehemu akiongea kuhusu Nyakwar, na we jichezeshe za kwako. Nyani haoni kundule sometimes. Mnajisahau kwa hii internet. Chukua za kwako, ukimtukana Big Daddy ni cha ukimwi, ukitukana huyu mwingine wa German, ukimtukana majina ya kila aina, at end of the day yale ambayo ulikuwa huyataki na ukiyachukia ukaenda ukayafanya hayo hayo the same time. Fanya hivyo. Fanya hivyo please. Kama Big Daddy alikuwa ni cha ukimwi, cha upara, cha kunuka, na uwezi kudeti mwanaume ambaye ni broke kama huyo, ukamuingiza mpaka huyo mwingine huko, please, kilichokupeleka ukaenda mahali ambapo ulishatapika ndio hichi ambacho Nyakwar anafanya. So hakuna tofauti ya hapo ya hicho ambacho kinaendelea yani. Kuna mtu ameblokiwa. Wanamuongelea huyo, wanamuongelea Pesh. But ameblokiwa. Ukiandika vitu, andika vitu virefu vya kueleweka. Usiandike tu kitu kifupi. Watu watajua unanitukana mimi for no reason. Sasa angalia umeblokiwa. Pole lakini. So kila mtu ajitazame guys. Msipreach wine uko chini ya maji mnakula nani? Haiwezekani.
Mnapokuja kumkumbusha Nyakwar kwamba Zake Kapela aliwahi kumwambia eti anamtesa na vitu vingine, nawe kumbuka Pesh kwamba uliwahi kumtukana Big Daddy ni cha ukimwi, cha upara, ananuka mdomo, but at the same time ukamfata na ukampandia ndege, ukaenda ukamtombesha na akakuanika. Na chai yako haijaisha, tulia kwanza mamu. Bado una mengi sana, una depression yako bado unaenda nayo, unapitia magumu. So before ingie kwa Nyakwar Janeko, pambana na ya kwako. Kulikuwa kuna haja gani kweli? Tuseme tu ukweli. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Mpaka Nyakwar anakuambia eti mkundu wako unakohoa. Haki mkundu unakohoa vipi tena? Nyakwar pia na wewe umezidi. Ni mahesabu gani ulipiga ukagundua mkundu unakohoa? Wanani wa Pesh? Au kukohoa ndo kunyamba? Hakumwambia poa, hakumwambia vizuri. Walai hakumwambia vizuri. Unajua na tafakari vizuri. Nenda mkundu wako unakohoa. Unajua hapo unachanganikiwa. Pro, thank you pro. Hakumwambia vizuri, hakumwambia vizuri. So Pesh, you don't have to do what ulichokifanya.
Naanza ku go and analyze me in your platform, you get views. Unawachiwa na watu 30 bila content ya Nyakwar. Bila my name and with the Zakapela who's gifting everybody, supporting everybody. Instead of talking good about the guy, you say the good thing, huyu mwanaume aziko in peace. Ndio anze kuanalyze takataka. Amtaki kupatia hata marehemu peace of mind.
Pia alikuwa anaongea upuzi. Kama
Wachana na huyo bleaching system amefanya Caroline imeisha Kenya.
Kamambo ni nani Chicha? Kamambo ni barabara ya kwenda wapi Kamambo?
follow hii account yangu ya backup. Fuateni hii account.
Achana na huyo mwenye amefanya Caroline imeisha Kenya.
Sasa mtu mwenye amejipaka Carolight imekataa kushika mpaka miguu.
Mtu amefanya Caroline sasa tu bleach ananiambia nini?
Kamambo ni nani unatuambia hapa? Who is Kamambo?
Sasa brand ambassador ya Caroline Kamambo.
Somebody who just doing thing for fame.
Umefanya Caroline imeisha Kenya. Hadi tumeanza kukua weusi unaniambia Kamambo. Who's Kamambo?
Kamambo, Kamambo, mtu mwenye anakimbizana na Mkamba, mtu mwenye anakimbizana na Mkamba ndo nini?
Ashaipata na universe TikTok.
Anakimbizana na Mkamba ndo apate content mpaka kwa birthday za wenyewe kumshinda Mercuri Mkamba ndo akuja apate topic.
Thank you my love for the gift.
Guys, follow my backup. Hii ni backup yangu mnifi.
Kuna watu wengine pia mtaki kuwapatia mileage bwana. Hata ukisikia amekuongelea, you don't have even to mention jina yake. Hapo Nyakwar pia uliniangusha. Na wewe Chicha ndio ulimuingiza Nyakwar kokote. Chicha, who are you unamtajia Nyakwar mambo ya Kamambo? Kama who is Kamambo? Unamuingizaje kwenye vitu ambavyo havipo yani? Si huyo mtu mimi simjui, si huwa ananitukana left right center. End of the day salishe kuja kupanda hapo. Uliona nampatia na airtime, hata namzungumzia. So watu wengine unawaachaga waekeni waende wakiendaga. You don't have to respond. Lady Jacqueline, tunaulizana nini pia na wewe? Guys, napita niko kimbi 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 kimbi, nimefika pale kwa Dr. Osolo. Nakuta watu wamepanda hapo, wanaambizana pole pole pole. Mimi kama mwakilishi wa majirani nilitakiwa nipande pale juu, na si kupanda peke, walinivuruta. Comment section ukiona mahali nimeenda, tafadhali na kuomba usiseme hapo Bosskhan mpaka niandike hapo mi muniache na mimi nakuja kunywa chai kama nyinyi, nipate muda wa kurekodi. At end of the day mnaninyima kupumua, nashindwa kupumua up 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 up, na sijui kitu gani kinaendelea. Kama kuna mtu ana nyongo hapo, kama kuna mtu anarogwa nitajuaje? Simuache nijue mtaratara unavyoenda. Nimefika hapo kwa matanga kidogo, sijatuliza nyege, bado zimenipanda hata hazijachemka. Up BK, up BK. Na mkisha sema hivyo utatoroka kidogo kidogo, nikachotwa pa, nikapandishwa juu. Kufika hapo juu, Allah. Unajua comment section, kumbe kuna feelings ya watu wa comment section na kuna feelings ya watu ambao wamekaa juu. Comment section walikuwa kwenye mtaratara wa kukimbizana, lakini juu ndo matanga yapo. Huku juu walikuwa wanalia Cindy Baby, Na hao wengine wote walikuwa wanalia machozi. Nashangaa, mbona huku nilipopanda watu wanalia juu na huku chini watu wanacheka? Yaani nikaa najiuliza, na is this too much information? Kidogo kidogo, I don't know what happened. Huyu anaitwa Lady Jacqueline. Sikujua kitu gani kinaendelea guys. Kumbe alienda kwenye live ya kina Chichi, sijui Kiki Bianca, akaongea maneno mabaya kuhusu marehemu na kumwekelea Nyakwar Janeko. So alipopanda pale juu, mimi nikiwepo nimekutulia zangu, sijachukua hata mic. Nikaona watu drop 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 drop. Kwani Lady Jacqueline amefanya nini? Mbona mnamwambia drop? Amewakosea wapi? Kumbe ameshafanya mambo yake. Saa ngapi Lady Jacqueline enda kufungua live na kunitukana na jina langu? Eti mnamwacha Mtanzania hapo juu. Mtanzania hapo juu. Yeye ndo mmepandisha. Mnasema mimi Mkenya mwenzenu mnishushe. Sasa kwenye matanga, mambo ya ukabila ya nini kwenye matanga? Na mimi na kwani unalia na jina yangu na mimi sija kuongelesha? Na baadaye ndo mtaanza tena, twende kwa BK pia tuchangie. Mimi sipo kwenye mchango wa aina yoyote tafadhali. Mambo ya TikTok haya najua baada, najua kichomkuta Baba Talisha na mambo ya matanga matanga haya. So si usikagi na usika na mambo mengine, lakini sio kwenye matanga. Kwenye hilo pia tunaelewana. Kwa sababu kuna bonge moja la drama linakuja kama muoni. Kuna kuja bonge moja la drama ya haya matanga ambayo yametokea. Niko hapa, mtakuja kuniambia. Watu watauana. Watu wanaenda kuanikana. Yaani watu usiandike turuturu na kuambia wanaenda kuanikana mbaya. Kwani hamjasikia? Paybill imetolewa ya matanga ambayo yanaendelea au msiba na namba ya kuchanga. Lakini at the same time pia tunasikia fununu za chini ya maji eti bibi ya marehemu au mke wa marehemu ndo achangiwe pesa. Hawataki pesa ziende kwa upande wa huku, wanataka majirani. Inakuja drama, kwani hamuelewi? Inakuja drama. Wanasema hivi eti hiyo paybill si paybill, eti na hiyo namba ya kuchanga ni ya huyu mwingine. Sitaji majina, sitaki drama. Na eti na bibi wa marehemu pia anakuambia wao hawahusiki, mchango yote lazima ingie kwa mfuko wake. Sasa wanatuchanganya, wanatuchanganya. Lakini kwa nini matanga yote ya Kijaluo yanakuwa na drama jamani? Sio kwa ubaya, matanga ya ndugu zangu wa Jaluo yanakuwa na drama, lazima, yani lazima drama zikuje, lazima. Sasa kwa hapo mimi nimejiweka pembeni, mimi sihusiki na haya mambo. Drama inakuja, mimi sihusiki, na nimeshaangalia kwa umbali, naona vita zikianza, naona wakianza kugeuzana wenyewe kwa wenyewe, na hawa mahosti hawa hawa. Ona kolo, ona kolo huyo, ona katumbo mbele, ona na kikichwa kake, ona rais wa mazuzu mali safi, ona sura ilivyomvimba na pua kubwa kama ndugu wa marehemu, angalia na mishavu yake, shape kadoti, ona huyo wanasengenya, ona Evans sasa, mama mama mama, ona Don Gray jirani, mama mama mama, ona, angalia Cindy Baby je, ui Mtume Muhammad. Haya, huyu atamwanika huyu, huyu amwanike yule, huyu atataka cut kidogo. Hawa ni wezi hawa, hii group yote hii. Hii group yote ni wezi hawa. Kuna ambao ni genuinely, but kuna wezi katikati hapa. Sasa ikiwa na America pia mambo yanakuja shortcut, ina maana kuna too much information. Eh? Vita ya Nyakwari pia naona haijaisha nikiangalia kwa umbali. Guys, naangalia kuna jicho la kumanina. Oh my God, Nyakwari ndo huyo. Amefika matangani. Ngumi. Ngumi. Ngodha. Uzuri amevaa ngodha. Ngumi. Ona wanavyo wanamwepusha. Wanamuingiza kwenye gari. Wanamuingiza kwenye gari guys. Haya. Okay. Machozi analia. Haya ni mambo ambayo nayaona mtakakuja kuyaona hivi karibuni. Too much information guys. Ni jicho la kumanina linaona mbali.
Yaani naona kipigo, naona akifika sio panaitwaje? Naona akipigwa, akipakizwa kama gunia la mkaa, akiingizwa kufungiwa kwenye gari, kuepushwa kupigwa ngumi ya macho, miwani kapasuka. Naona drama. Thank you. Ahero. Drama naiona bado, vita ya Nyakwar, popote ulipo, ongeza nguvu. Hii vita ni kubwa, bado inaendelea. Thank you, very important. Usije sema sija kuambia, utayaona. Na ujue Kolo hajamalizana wewe. Hiyo Kolo alivyokukosea heshima juzi, mimi ndo nilimtafuta nikamkanyaga kama mburukenge, then akanambia kweli nimekosea, ndo akaja kukuomba samahani, but huyo naye bado yuko na wewe. So kaa ng'ang'ari, kaa ng'ang'ari kama mwanamke. Mitihani imeumbiwa mwanamke na mwanaume, but wanawake wengi wengi ndio hupata mitihani. Simama kidete, hakuna kutikisika. Lakini na wewe Cindy, nitoke huko sasa. Cindy anataka bwana wa wenyewe. Client wangu Cindy sijui ana nyege za aina gani. Ghafla bin vumi nimeshtuka jirani. Eti Cindy anamtongoza Diamond wa Kenya. Eti Chichi hawezi kumnyonyesha vizuri, hawezi kumshafisha miguu, yani Cindy. Cindy munapenda broki broki. Cindy baby. Eti atampatia gari, atakuwa anaendesha gari as long as atamfundisha namna ya kumnyonya kinembe. Cindy, mbona unataka kuharibu ndoa za wenyewe? Unafikiri nakutania? Walete.
Huyu Diamond awachane na Chichi. Chichi ana pesa.
Sikia.
Diamond, Chichi ni broki. Alafu anajifanya na ana nini? Ana sign brand ambassadors hapa TikTok. Kuja kwangu Diamond. Come to me. Oh, Chichi within 3 months atakuwa ameisha kama kampuni ya kamisi. Hakuna mtu atakuwa na muwatch. Si tumekaa hapa TikTok for almost. Diamond, wacha nikupe umbea. Mi nimekaa hapa from 2020, 2022, 3, 4, 5, 6, 5 years na bado tuko na 1000 viewers. Nakuambia hata saa 7 mimi kuja kwangu, nyota yangu ni natural, ila TikTok iwezi kukupea kitu yote hapa TikTok kama huyu Diamond.
Haya, mumesikia mambo mazito hayo? Mumesikia mambo mazito? Hajaishia hapo, aliendelea.
Diamond, kuja nikupe mapenzi, we mjaluo wetu jamani, kuja nikupeleke Kisumu, wachana na Chichi. Kumbe we mjaluo keki. Oh God baby. Chichi anasikia vizuri aje sahi. Diamond Kenya, come to me. Chichi hata jui mboka. Kuja tulambane tupige mboka, utapata wa mama. Na we na huyo Chichi hata hawezi sema hiyo mboro yako inakaaje. Chichi hata hawezi tangazia mtu, hata kama we ni matumbo. Mi kuja unijaribu one day, nionyeshe kila mtu who are you, kama uko na cobra. Mi nimekukrashia, kuja kuwe baba JJ. Chichi, ebu release Diamond. Nani Diamond, mi niko available anytime yenye umekosana na Chichi, kuja kwangu, hata kawe ni broki broki na venye umeshaoga. Hey. Diamond.
Ni mbaya, ni mbaya guys, ni mbaya. Hizi ni nyege bakuri au nyege sahani? Yani Cindy baby aka my client, huku ndo ulipofikia. Sikubali, siwezi kukubali, siwezi kukubali, siwezi kukubali guys. Client, habari yako? Idinade.
Mzuri. Be.
Sasa nasikitika sana, mbona unataka kuniua na pressure?
Nimefanya nini?
Inawezekanaje safari hii eti unamuita Diamond aje awe baba wa JJ umemkrashia? Are you serious? Unataka kuchukulia bwana Chichi?
Nilimwambia tukue wawili by the way. Unajua nimegundua Diamond ni Mjaluo na napenda Wajaluo sana. Lawyer.
Feelings zako ziko vipi kwake? Ziko kilo ngapi?
Nimemwona ni mfupi, hiyo ndio imeni turn off. Lawyer, unajua leo nilienda, jana nilikuwa natafuta bwana kwa live.
Unatafuta bwana?
Kwa live nilikuwa natafuta mtu juu niko single. So nilikuwa natafuta watu wananitumia picha. So leo nimeenda Kayole, hata ndio nimerudi saa hii. Nimesema nikule tu pizza hiyo kitu initoke. Huyu mtu ananiambia ako 30 years. Ako mrefu, ako na nywele na mandevu na cobra. Omera, nime struggle na jamii yote almost 1 hour kuona mwanaume. Lawyer, nimepata huyu mwanaume ni mfupi. Akaniambia wacha kucheka.
Yaani umemfuata Kayole?
Nimemfuata, sina natafuta tafuta mtu na hoko hoko wanaume. So ameniambia kaa hapo kwa barabara niende nioge, jua kutaka niingie kwa nyumba yake. Venye ameniacha kwa barabara nikiweka gari, nimeenda nikiendanga, mi sitaki ujinga lawyer.
Kwa uko serious kabisa unatafuta mtu?
Si ndio lawyer? Tulikosananga na yule mtu, nilimwambia kitu yenye hata sitaki kusema hapa TikTok, yenye alikataa, tukaachana.
Kuna kitu ulimwambia akakataa ndo mkaachana? Au ulimwambia ajionyeshe tu mpige mfanye mambo content au?
Hapana, mambo ya content tulisikizana, yeye anafanya kazi huko, mimi ni tap tap tutengeneze pesa.
Sasa si ndio wataendelea wataishia kukuonjaonja kama karanga kweli. Si utakuja kupata ugonjwa.
Bila ya hivyo hivyo ugonjwa siwezi, mi najikinga. Mi mwanaume akikataa kujipima, mi nameza preps.
Unajua hiyo udaku niko hiyo udaku najua niko nayo.
Ya juu ukiambia mwanaume tuende tujipime akikataa, mi nameza prep. Nikimwambia nameza prep, yeye anaona vibaya ati sijamwambia. Nikimwambia ni tununue test kit hataki. Mi nitafanya nini lawyer? Mi hizo relationship siwezi kaa mimi.
Sasa unatafuta mtu wa aina gani?
Mtu mrefu.
Awe mrefu.
Awe mrefu ameshinda na nini, ako na 32 years, ameshazaa nje, si ati mimi ndio nitazaa na yeye wa kwanza.
Na akiwa
Hana nini?
hana maisha, si unajua mara nyingi unapenda kuangukia broki broki ambao hawana kitu.
Hiyo ni content lawama ya mabroki. Saa ngapi nitachukua police officer nigonge kichwa nisike? Ama nichukue mtu mwenye
Umesemaje hapo?
nichukue police officer nitagonga saa ngapi lawyer? Ama nichukue mtu anafanya kwa ofisi anataka kusikia tap tap the screen mpaka asubuhi. Nataka tu broki broki mwenye tuna tap tap pamoja. All really can understand.
Kwa hiyo umeamua kwamba unatafuta ambaye atapiga makelele, umpige mwiko wa kichwa, maisha yaendelee.
Taya mwiko tunazaa, nampiga, namwambia ingia mboka, vitu kama hizo.
Kwani huyo Diamond wa Kenya hakufai kwenye matumizi yako?
But mi mtu wako na Diamond Kenya na banajua soon ataachana na Chichi ama ni bibi ya pili.
Amekwambiaje?
Alikuwa anacheka cheka tu, alikuwa anasema nitamfukuza. Nikamwambia sitamfukuza Diamond, kuja tu. Ati si utanifukuza venye ulifukuza King Master. Ama tuchukue na Chichi tukue mabibi wawili by the way, na itakuwa poa, nampea Adia, naenda nao kwa Chichi, analala, kesho analala kwangu. Ama nichukue na Chichi sasa tuishi hapa watu wawili.
By the way, si ujichukulie tu. Hebu weka simu vizuri nikupe siri. Ina makelele. Si ujichukulie tu Mkamba. Mbona mweza mkafanya biashara
Ai! Oh God baby, yule mtu huyo yule atakuwa amelainika Mkamba.
Eh.
But Mkamba nimemshinda Na miaka ndio maana ningeshamchukua by the way, ni venye ni mdogo, si ako 22.
Unajua ndio tulianza naye.
Sitaki mtu nime
Unajua wewe ndio ulianza naye.
Ako na 26.
Ako na 27.
Ah, mi pia niko 27, but mtu tumeshindana miaka, yule mtu naweza mpiga mpaka hata
No, wanasema no, wanasema ako 31. Huyo si
Ah, Kamambo anaongea mingi, Kamambo siwezi mchukua.
Huyo hapana.
Ah, yule mtu anaongea kama nini jamani, tutasikizana saa ngapi? Then unajua mi sipendi mwanamume mweupe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.